Latosha kunilinda.
Nyimbo za faraja ndizo zilizohanikiza mandhari ya boma la Tom Koiyer, eneo la Syokimau, tangu kupokea taarifa ya kifo cha mwanawe wa kike wa pekee, Nikita Koyier.
Nikita was admitted on the 16th of October at the HDU, having been transferred from other hospital, and partly because of the fever that she was experiencing and an attack which she had as headache.
Nikita mwenye umri wa miaka 17 alipaswa kufanya mtihani wake wa kidato cha 4 mwaka huu katika shule ya wasichana ya Alliance.
I was looking forward to another day in her Form 4 results, not to look down but to look up.
Unapozuru wengi walosongwa na shida.
Kisa hiki kikiwa kama msumari moto juu ya donda, kwani familia hii ilimpoteza mama yao wakati sawia na huu mwaka uliopita.
Nikita was not a sickling. Up to August, she went to Germany with an exchange student program. A vibrant girl, was the leader of their team. And in Germany, again, they have received this news with utmost shock because there was no condition in her at all, at all.
Msichana aliyekuwa mcheshi na mwingi wa furaha hapa akikatika na babake na nduguye walipokuwa wamekwenda kumtembelea shuleni, kinyume na hali ilivyokuwa takribani mwezi mmoja uliopita alipokuwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya Aga Khan hapa Nairobi.
She was like my advisor. I was really down and I had so much problem. She was the first person I could run to.
When you're feeling down, she's the kind of person you can go to and you can go tell her your problems and she'll be there for you.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha Lee na atazikwa tarehe 30 mwezi huu huko Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay. Kwa sasa kinachowatia kiwewe ni bili ya hospitali ya shilingi milioni 10.3 aliyoiacha Nikita Koyier. Kazogunga, Runinga ya Citizen.